Sisi vijana we fail due to ignorance. Bwana Yesu asifiwe. And disobedience. Bwana Yesu asifiwe. So tukiweka hiyo tu ignorance kando and the disobedience aside, I believe that the Lord, He is going to uplift us and He is going to use us. Praise God. Nimeambia kwamba Waisraeli walianguka, sio kwamba walianguka kwa kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Walianguka maanake hawakutii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimtumia Musa kuwatoa katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. The Lord used Moses to deliver them from Egypt. Bwana Yesu asifiwe. But they were so reluctant. They were complaining. Why do you complain? And Jesus have given you at least a chance to secure something that will bring on table. Why complain? Ni impact gani yenye umeleta kwa maisha ya mtu? Ni impact gani ama faida ipi umeleta kwa kanisa? Yes, to help. Praise Jesus. Ask yourself a question this noon. Ask yourself a question. Which impact are you bringing to your family? Wewe unataka kuwa mzigo kwa familia yako ama unataka kuwa faida? Bwana Yesu asifiwe. The Lord says that all the burdens we should cast them unto Him. So if you are a burden to your parent, if you are a burden to your partner, if you are a burden to your wife or husband, tell the Lord akusaidie mchana wa leo.